Hiyo hakikisha katika hizi siku za hatari unaangalia namna gani ya kuweza kujiweka msafi zaidi ili usiweze kuboa kwa mume wako. Lakini pia kitu kingine ambacho ni moja ya kesi pia ambazo nakutana nazo ofisini kwangu ni wanawake wengi wanakuwa wazembe sana kujisafisha sehemu zao za siri. Katika upande wa kujisafisha ni tunasema kwamba unatakiwa ujifunze namna gani ya kuweza kujinyoa ama kujiondoa mavuzi ambayo uko nao, vile vinyweleo ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka katika uke wako. Jifunze namna gani ya kuweza kujisafisha. Lakini pia kama unapata wakati ugumu huu, ni sehemu pia ya kumuelimisha mume wako kwamba hakikisha anaweka jitihada za kutosha kuweza kukusaidia kuweza kusafisha haya maeneo. Kwa hiyo ongea na mume wako ili akusaidie kuweza kunyoa yale mavuzi na uke wako ubaki katika hali ya usafi na unadhifu, ili hata pindi utakapokuwa unajisafisha iwe ni katika hali nzuri. Wanaume wengine hawapendi mwanamke yule ambaye ana mavuzi mengi ama ana vinyweleo vingi vya sehemu ya siri. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kwamba unajisafisha pia vizuri katika maumbile yako. Sehemu ya pili sasa nataka, hiyo ni upande wa wanawake kama wanawake. Naamini wanawake ambao wananitazama watakuwa wamejifunza kitu katika hichi, kwa sababu tunaposema afya ya uke, unatakiwa uke wako ubaki na afya ambayo ni maradufu, na usiwe ni mwanamke ambaye utamfanya mume wako aboleke kwenye tendo la ndoa pindi mnapokuwa kitandani. Na sehemu ya pili ni upande wa mwanaume. Kwa mwanaume hapa hatuna vitu vingi sana. Moja ya kesi ambazo nakutana nazo ni wanaume ambao wanakuwa na uchafu katika sehemu zao za mapumbu ama korodani. Wanaume wengi wanashindwa kujisafisha katika maeneo haya, lakini mimi na kwa namna moja ama nyingine kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, mwanamume wako pindi unapojikuta ana uchafu katika mapumbu yake ama ana uchafu katika korodani zake, maana yake wewe mwanamke ndio ambaye ni mzembe. Ile sehemu kama nilivyoongelea sehemu ya kwanza, mwanamke anatakiwa ajisafishe na wasaidiane na mume wake kuhakikisha mume wake anamsaidia kunyoa yale mavuzi yake. Hata katika upande wa mwanaume, mwanamke pia naye anatakiwa ahusike kumsaidia kunyoa mavuzi mke wake ama kunyoa vile vinyweleo vya sehemu za siri mume wake. Kwa pindi unapoona mume wako anatoa harufu kali katika sehemu zake za siri, especially katika sehemu za mapumbu, msaidie katika zile sehemu kujisafisha vizuri, ajinyoe vizuri, ili kwa namna moja ama nyingine wote muweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo moja ya kesi ambazo nakutana kwa upande wa mwanaume, wanaume wengi ni sehemu kama hizo. Lakini pia wanaume wengine pia wanakuwa ni wachafu sana katika zile boxer zao ama chupi zao wanazovaa. Tukisema chupi, kuna baadhi ya wanaume wengine wanaona chupi ni kama sio vitu vizuri, lakini kiafya zaidi tunashauri mwanaume uvae chupi. Ina umuhimu mkubwa sana katika kuweka maumbile yako vizuri, especially kwa sisi wanaume. Japokuwa sawa sasa hivi wengi tunasema kwamba kuna hii zinaitwa boxer za kiume, ni kwa ajili ya kwamba mwanamume anakuwa huru zaidi, na zenyewe pia ni nzuri, lakini wanaume wengi wanashindwa vizuri kufua zile boxer zao ama wanashindwa kufua chupi zao. Unakuta chupi inavaliwa siku 3 mpaka 4. Kwa hiyo unajikuta huku sehemu za siri mwanaume anatoa harufu sana. Wanaume wengine wanapenda kunyonya uume. Sasa mwanamke atakunyonya vipi uume wakati huu ukiwa katika hali ya uchafu kiasi hicho? Kwa hiyo kwa yule mwanaume pia ambaye anatazama sehemu hii ya pili, hakikisha unakuwa msafi. Fua nguo yako ya ndani, fua boksa yako, fua chupi yako. Angalau tunasema unatakiwa uvae chupi mara moja kwa siku. Yaani kwa mwanaume unatakiwa uvae chupi moja kwa siku, asubuhi mpaka jioni. Hakikisha jioni utakapooga, vua ile chupi, vaa boksa nyingine, usirudie ile chupi, ili kwamba kuweza kuepuka ile harufu pia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia hata pindi unapokojoa, wanaume wote tuna utaratibu, ukisha mkojo wetu ule wa mwisho lazima utikise ubao wako ama lazima utikise uume wako vizuri, ili mkojo uweze kuisha na isitoke harufu ya aina yoyote katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo usipokumuta vizuri uume wako, usipokumuta vizuri ubao wako, sorry, naona simu yangu imeingia message kidogo hapa. Okay, tuendelee. Usipojifuta vizuri, usipotikisa vizuri ubao wako, usipotikisa vizuri uume wako, ule mkojo ukashindwa kuisha, utajikuta umebaki na harufu kali katika nguo yako ya ndani, katika boksa yako, katika chupi yako, hali ambayo inafika nyumbani mke wako anakuhitaji, anakutana na harufu ya mikojo. Kwa upande wa mwanaume ni kitu ambacho ni cha aibu kidogo. Kwa hiyo mwanaume pia ambaye ananitazama katika channel hii, hebu fanya jitihada za kutosha, hakikisha unajisafisha vizuri katika maumbile yako, unafua vizuri boksa yako, unafua vizuri chupi yako.
Lengo ni kwamba hakikisha uume wako unabaki katika hali ya unadhifu, uume wako unakuwa na afya ambayo ni nzuri, utaepukana na magonjwa. The same pia hata kwa upande wa mwanamke pia, utakapolizingatia hili utaepukana na magonjwa kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji, kwa wewe ambaye unatizama channel hii kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Songwe. Mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, najihusisha na ushauri nasaha kwa wanandoa na watu wote ambao walio kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama unahitaji huduma ya ushauri nasaha kwa wale ambao walioko Mbeya, unaweza ukafika ofisini kwangu, lakini kwa wale ambao wako mikoani au uko mbali unahitaji uweze kuwasiliana na mimi, unapofika ofisini kwangu gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Lakini pia hata kwa wewe ambaye uko mkoani, unapofika, unapohitaji kuwasiliana na mimi, gharama ya ushauri ni shilingi 5,000. Utalipia kwanza kwa njia ya simu ambayo ni shilingi 5,000 kupitia namba yangu ya simu ambayo inaenda kwa 0745218212, 0745218212. Ukishalipia, baada ya pale ndo nitaweza kuongea na wewe kwa kirefu zaidi. Wengi wananipigia simu kuniuliza, dokta, anahitaji ushauri wa kitu fulani hivi na hivi. Sitoi huduma ya ushauri nasaha bure. Kama unahitaji huduma ya ushauri nasaha ama kama unahitaji kupata maelekezo juu ya mada ambayo nimemaliza kuongelea sasa hivi, inabidi uweze kulipia. Kwa hiyo na ni mtu ambaye niko busy sana, muda mwingi wengi wanatuma message, muda mwingi sina muda wa kujibu message, huwa napenda sana kuongea. Mwenyezi Mungu amenibariki niweze kuongea. Kwa hiyo gharama ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji huduma ya ushauri nasaha, unalipia kupitia namba yangu ya simu 0745218212. Nikutakie Jumapili njema na Mwenyezi Mungu akubariki.